Watoto wa kike natamani sana kufanya na watoto wa kike kwa sababu natamani kujua kitu gani kitatokea, kwa sababu hatujawahi kufanya na mtoto wa kike katika level hii ambayo tunafanya. Na kabla ilikuwa ni muhimu sana kutumia watu ambao tulikuwa tulionao, kwa sababu wanasema ni rahisi kutumia ulichonacho kuliko vitu vipya, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza vitu vyetu, ni rahisi kujua kwamba mimi nadili na wewe kwa sababu nakujua, nakujua, najua tabia zako, najua kitu ambacho utakileta kwenye sehemu ambayo tunataka. Unajua, ndio maana ilikuwa kwanza ilikuwa ni lazima tufanye na watu ambao ni watu wetu. Na sisi tunafanya na watu wa nje, hata mziki ambao unatoka sawa, siwezi kuzungumza kuhusu nani nimefanya naye, lakini tumerudi tena kwa sababu tumepata sehemu yetu, tumejipata na watu wameelewa, tuko hapa, kwa sasa tunaanza kuchanua tena ya.
Okay. Sawa, kwa tutarajie collab na msanii wa kike.
Kali sana.
Nani ambaye unamfikiria yani kusema unayemfikiria kusema da bwana huyu akikaa kwenye goma moja hivi itakuwa mnyama sana yani.
Kali sana. Nawafikiria dada zangu wawili wote watatu. Ish, wanne. Sisi sijui nani nitaanza naye.
Unaweza kututajia? Si fikra tu.
Ye, unaona kwa sababu kila mziki una tabia yake. Naona mziki wa Nandy, unaona mziki wa Maua, na uona mziki wa Saraphina, unaona David Ifisungu mafyale. Kitu ambacho napenda kuhusu hawa dada ni tofauti zao na tofauti yetu sisi. Kwa hiyo mimi nakuwa excited kuhusu kazi ambazo nitafanya na watu wengine kwa sababu mimi mwenyewe sijui hizo kazi zitakuwaje. Unajua yani nawaona afu najiona mimi, afu naona matokeo ya mwisho.
Unajua na wewe. Okay.
Noma sana. Nafikiri tutakuwa tuna albamu kali sana.
Ndio.
Sana.
Da bwana safi sana. Bwana Msamiati, mimi nikukaribishe sana. Lakini pia nikushukuru sana kwa kuwepo hapa. Neno la mwisho watazamaji wako wanakutazama sasa hivi, mashabiki zako na wale wasio mashabiki zako wanakutazama sasa hivi.
Mwendaga mwe ndaga fijo mwaisa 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 we unyama ni nini? Shish, Unyakyusa mwingi sana. Saizi tununu fijo tununu we fijo vizuri sana vizuri sana tununu tununu fijo ni vizuri vizuri sana. Ni neno maarufu kutoka kwa kabila la Wanyakyusa, wenyeji wa nyanda za juu kusini. Mziki mpya, mziki mkali, mziki unaofuata baada ya Unyakyusa mwingi ambao tumefanya na Nyonyoma na MC Mboneke. Watu wanaweza wakaenda kuangalia YouTube, unapatikana Msamiati Tununu, wanaweza wakatupata katika platform zote. Instagram ni Msami ART, Msami ART.
Msanii sanaa ile.
Msami Sanaa. Hiyo ni katika platform zote zote.
Zote.
Yani fumba macho sehemu yote ambayo unasikilizia mziki, unaangalia nini, weka pale, andika Msamiati ya Kiswahili, andika mziki wote utatupata. Lakini katika platform hizi YouTube, Instagram, Facebook na sehemu nyingine zote ni Msami Sanaa. Tununu hii hapa, mziki mzuri, mziki ambao unaweza ukasikiliza na jamii nzima, ni mziki kwa ajili ya vitu kama hivyo, na tunashukuru mapokezi yamekuwa makubwa. Tuendelee kufanya hivi kwa sababu namna ambavyo wanazidi kutupokea ndio namna ambavyo tunazidi kufanya vitu, inatupa deni ya kufanya vitu vizuri zaidi.
Sawa bwana, miezi miwili iliyopita bwana umeachia goma ukiwa wewe na marehemu Godzilla.
Yeah. Yeah, yeah.
Godzilla ni miaka mingi imepita toka alipotuondoka duniani, lakini goma limetoka baada ya miezi miwili.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Miezi miwili iliyopita ni tuseme. Nini kilitokea?
Yeah.
Nini kilitokea?
Zila ni mmoja kati ya wasanii ambao walitupokea sisi, walitupokea tulivyotoka mkoani tumekuja mjini. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walitupokea bila nanili yoyote, unajua yani love, love. Na tulifanya miziki kadhaa, tuna miziki na Zizi, miziki minne mitano, na bahati mbaya hakuna mziki hata mmoja ambao ulitoka.
Ilitoka.
Yeah, ila ipo, yani tunayo, ipo tu ndani. Na baada ya kuwa imetokea ilichotokea, Mungu endelee kumlaza mahali pema. Watu wengi walikuwa wanatoa kazi zake na vitu vingine kama hivyo. Tulikuwa hatuwezi kufanya vile kwa sababu tulikuwa pia sisi wenyewe tulikuwa tunatakiwa kupona kutokana na jambo lililotokea, lakini pia tulikuwa tunaruhusu familia na watu wengi. Unajua hivi vitu vinavyotokea. Ni kweli kwa watu wengine walikuwa wanahisi ingekuwa ni wakati sahihi kwa sababu wanamzungumza, lakini kwetu tuliona huenda ikafika tu wakati ambao tutafanya, tukujua ni wakati gani. Na mwezi mwaka huu siku ambayo tumetoa issue ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tunasherehekea maisha yake. Tulikuwa tunasherehekea siku ambayo alikuwa amefariki.
Kwa kumsherehekea tukatoa mziki ya mmoja ya mziki ambao tumefanya naye, ambao ndo issue.
Kwa hiyo bado kuna mingine pia ambayo itakuja.
Ipo ya tuna miziki mingine mitatu.
Au tutatengeneza ka playlist fulani hivi kama Msamiati na Godzilla na Godzilla.
Sijui ya sijui kitu gani ambacho tutakifanya kwa namna ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ambayo itaweza kufanya itakuwa nzuri kwetu na kwa watu wengine, kwa sababu pia tatizo ni kwamba kuna vipato vinahusika, alafu kuna familia, kuna unajua, kuna taratibu kidogo inabidi tuzifanye kabla ya kufanya hivyo.
Sawa, kuna mtu kanicheki hapa ananiambia bwana Msamiati bwana ana sound kama G Nako fulani hivi bwana.
Yeah.
Hiyo comment ushawahi kuipata au ni ya kwanza?
My big bro, nashukuru Mungu kwa sababu watu ambao wanatumenta, Joe ni mtu ambaye ananimentor, niko naye muda mwingi, na maana niko na G pia muda mwingi. Ni mabro ambao tupo nao, ambao wanatufundisha vitu vingi, tunajifunza kutoka kwao vitu vingi sana. Na pia moja kati ya vitu ambavyo wanafanyaga sisi watufananishe na hawa watu, pia unashukuru kwa sababu ni top level kabisa, na sisi na maana ni top level, lakini pia ile diversity unafanya vitu vingi. Msamiati umesikia unachana, msamiati umesikia kwa Makochari, msamiati umesikia kwa Majani, msamiati unamsikia Mwaisa, msamiati ile ndo G Nako naye anayo anafanya. Wewe jamaa uko free tu, wewe unafanya mavitu yako kama G Nako tu.
Uko
Yeah. Kwamba una cover sehemu yote unaingia tu fresh.
Sawa bwana, mimi naelekea kumaliza kwenye dozi kubwa burudani siku ya leo. Lakini tukimaliza bwana, tuna jambo letu ambalo tunafanyaga kila siku bwana, inaitwa kipi ni kipi bwana. Tutakuwa na maneno mawili wanatuambia tofauti yake.
Yeah.
Hivi tofauti kati ya taifa na nchi ni nini? Tumalize hapo.
Taifa na nchi. Ukomenye ifi ndo vya basungu ifi bawitu. Taifa na nchi. Yeah, I need to take my time with this. Sijui kwa namna ambavyo naelewa mimi, utaifa ni utaifa, mtu ambao anakuwa nao ambao anawakilisha nchi. Utasikia yule fulani ni wa taifa gani? Ule ni utaifa, alafu nchi ni sehemu.
Nchi ni sehemu.
Ni kama physically Tanzania ni nchi.
Sio taifa.
Ingawa na taifa, ingawa pia ni taifa. Oya, sio poa.
Sasa nini kinatofautisha hapo kufanya
Kukaja, sio poa.
wakati gani tunatumia neno taifa, wakati gani tutumie neno nchi?
Oya. Ni matumizi sasa, kwenye matumizi, kwa sababu kwenye utaifa, kwa namna ambavyo sisi tumezoea kutumia, kwa namna ambavyo sisi tumeelewa, utaifa umekuwa tunazungumza tukiwa tunawakilisha mtu akiwa anakiwakilisha kitu.
Okay.
Hatusemi msamiati utaifa ni mwakilishi wa Tanzania, au mtu mwingine anapokuzungumza kuhusu wewe anaweza akakuzungumza. Ni matumizi. Yeah, ni matumizi,
Matumizi.
mazingira na matumizi nahisi.
Okay. Na kwa nini tunauita ule ni wimbo wa taifa, sio wimbo wa nchi?
Yeah, kwa sababu safi kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Noma sana, noma sana.
Kwa hiyo
Utaifa ina maana unamwakilisha kila mtu, inafurahisha kwa sababu namna ambavyo unavyohisi unajua, unapokutana na kitu kipya ndo unagundua kwamba hujui kitu.
sawa bwana, nikushukuru sana ndugu yangu. Karibu sana bwana.
Ndaga umendaga fijo, ndaga ume.
Bwana, dozi kubwa burudani sisi tunamaliza kama ifuatavyo. Mimi naitwa Mbunda BM. Ilikuwa na Chief Bwela kwenye makamera kamera, bila kumsahau mwanetu Big Popa. Kuna vitu vingine kama hivyo. Tukutane tena siku nyingine. Friday leo mzigo unatoka na bila shaka endelea kusambaza kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nimemaliza bwana.